Battle for the vote-rich Mount Kenya region today intensified with ODM leader Raila Odinga firing back at Deputy President William Ruto's assertion that he was the political supremo for the region. Speaking in a series of rallies in Nyahururu, Subukia, Kabazi and Maili Sita in Nakuru, Odinga mentioned his history of a long-time partnership with the mountain as a guarantee for his goodwill for the region. The former premier has also dismissed those questioning his social welfare state message that will see jobless youth cushioned with the monthly 6,000 stipend should he be elected president, stating that that promise is based on verified scientific research. Ibrahim Karanja with the story.
Just a day after Deputy President William Ruto bragged to be the political supremo in the vote-rich Mount Kenya region, ODM leader Raila Odinga has moved to dismiss the assertion. Odinga, who addressed thousands of locals in his tours of Nyahururu, Subukia, Kabazi and Maili Sita areas in Laikipia and Nakuru counties, stating that his footprint in the region was long cemented.
Nimesikia watu wengine jana wanabweka, wanabweka, nasema ati Raila mpaka apate kibali kwao ndio aingie mlimani. Nataka kuwafundisha, niwafundishe. Raila alipanda milima kitambo. Kwanza nilisema Kibaki tosha, si mnakumbuka? Nilisema Kibaki tosha. Wakati nilikuwa nasema ni Kibaki tosha, sikujua yeye ni Mkikuyu. Sikujua yeye ni Mkikuyu.
The former Prime Minister counting on his previous association, such as the one currently with President Uhuru Kenyatta, as an indication for his goodwill with the region.
Kibaki alipopata ajali, mimi ndo nilifanya kampeni kila mahali, watu wanakuwa wanasema Raila Mtongoria Jamba. I went to the mountain top and I saw the new Kenya from the mountain top, the glory land. I know that we can walk and get there together. Together we shall get there. Mko tayari?
Baba, endelea ama asiendelee? Na tunataka kukuambia baba, kwa sababu jana tulisikia kuna watu wengine wanasema ati ukitaka kuja kwa mlima ati upitie kwao. Mnataka baba apitie kwa wengine ama apitie kwenu? Si apitie kwenu?
Password ya mlima sio Sugoi. Password ya mlima ni handshake. Si namna hiyo? Password ya mlima ni nini?
Handshake. Tutapanda naye mlima, tutamshikilia kwa mlima, na mtu yote ambaye anasema ako na password ajue password ni sisi. Sisi ndio tunapandisha watu, si anapandisha watu.
Vijana we!
And just to add up to his support, Odinga mentioned goodies he had for the region. In Nyahururu, value addition for agricultural crops as well as sourcing for markets will be the focus. Odinga also states that his administration will provide equity for all children in accessing quality learning as well as improved and affordable healthcare. The former premier once again reiterating his message for a third liberation focused on economic revolution, stating that his commitment for a social welfare state that will cushion jobless youth with a monthly stipend of 6,000 shillings is practical.
A social welfare state. Kila familia kila mwezi shilingi 6,000. Hiyo imeshaangaliwa na wataalamu wetu, wamefanya utafiti wakapata kwamba inawezekana.
On matters corruption, Odinga promised prudent use of revenue that will be collected. Ibrahim Karanja, KTN News.